So ladies and gentlemen, tuko na huyu mwanaharakati ambaye anaitwa Maria Sarungi ambaye pia vile vile ni mwanahabari, yani ni activist ambaye ametokea nchini Tanzania, lakini kwa sababu ya fujo ambazo alikuwa akipatana nazo Tanzania baada ya kwamba alikuwa anafanya hizi kazi zake za wanaharakati, yani kukashifu ile serikali ya wakati wa Magufuli those days, aliamua kukimbilia nchini Kenya jirani, yani nchi ya jirani, ili kwenda jifadhili ama ili kwenda jificha kama mafichoni kwake, ili aendelee na wanaharakati wake kusaidia nchi ya Tanzania, ili kuongelelea yale mabovu na yale maovu ambayo yanafanyika na serikali ya Tanzania kwa ujumla, ili watu duniani waweze kuiona ama watu duniani waweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea Tanzania. Alifungua YouTube channel ambayo niliangalia juzi, iko na almost 100 and 600 and something subscribers thousand, of which is doing very well. Na yote hii ilikuwa kwa sababu gani? Ya kuongelelea kuhusu kama vile ambavyo serikali ya Tanzania ubaya wake unavyofanya, ni vile vitu ambavyo vinafanywa ndani ya Tanzania, ili aweze kuviangazia dunia ijue ubaya ambao unafanyika ndani ya Tanzania. Na kisa ambacho kilimtokea hivi juzi bana, alienda alipokuwa yuko kwenye njia zake za kwamba mwenyewe alikuwa anasema ameenda saloon kwa ajili ya kusukwa nywele, alipatana na jamaa ambao walikuwa wanataka ama walikuwa tayari washamteka nyara. Hivyo basi walikuwa wako na kama direction ya kutaka kumpeleka kwa kumrudisha ndani ya Tanzania ili aweze akaface charges ambazo yeye mwenyewe hakuwa yajua ni charges gani ambazo alikuwa anahukumiwa nazo, na wale waliomshika walijitambulisha kama mapolisi, lakini kiukweli kabisa kulingana naye mwenyewe alikuwa amehakikisha kwamba hawa ni watekaji nyara na sio polisi, kwa sababu walikuwa wamejificha, walikuwa wamejifunga sura, yani they were not policemen from Kenya. Na wewe mwenyewe kulingana na ile Kiswahili ambayo alisema ama kulingana na ile lugha ambayo waliwasikia wakiongea ile lafudhi yao ni Kiswahili ambacho ni mtu ambaye ametoka Tanzania, yani ni watu ambao wametoka Tanzania wameingia ndani ya Kenya. Sasa nataka tusikilize historia yake hapa ndani ya dakika 3, alafu nije nikuelezee vipi ambavyo Kenya sahii imekuwa mbaya na Kenya sahii inajitangaza vibaya bila yenyewe kujua ama yenyewe bila kujizulisha, kwa sababu hichi ni kisa cha pili mpaka sahii ambacho mwananchi wa nchi nyingine ambaye amekuja Kenya kwa sababu ya maficho ama kwa sababu ya kuja Kenya kwa sababu ya labda shughuli zake tofauti tofauti, lakini kwa sababu ako na vita na serikali yake kando, anakuja anashikiwa ndani ya Kenya. This is very bad and I need you to hear whatever happened to this Maria Sarungi, alafu tuendelee pamoja.
Gari ikawa sasa kama inatoka inaelekea kwenye barabara kubwa. Ndipo ambapo ilikuja gari nyeusi van. Sina uhakika kwamba ni what brand, lakini ni van ilisimama hapo hapo na ilitokea haraka sana. Watu wakatoka ambao walikuwa wamevaa kofia na walikuwa wamevaa barakoa. Wakakimbilia sasa kwa gari kufungua. Wakaanza kama kujaribu kufungua mlango. Nilikuwa najaribu kufunga milango na nikawa nampigia kelele driver kwamba kwa Kiingereza nikawa namwambia usiruhusu wanichukue. Wakafanikiwa kufungua mlango, wakaanza kuniburuza. Nilikuwa na mimi napambana nao. Kwa hiyo walikuwa wakijaribu kuninyanyua, nageuka, wakawa wakinivuta, nikawa nawapiga teke na walikuwa wamenishika mabega mpaka wakafanikiwa, lakini kwa shida kuniweka kwenye gari. Ilichukua muda, kwa hiyo watu wengi waliona nilikuwa napiga kelele. Baada ya kuingizwa kwenye gari nikawa naendelea bado kupiga teke yule ambaye alikuwa ni kule mwisho, huku yule ambaye alikuwa amekaa kwa upande wa juu, huku ambao ni upande wa kulia wa gari, alikuwa anajaribu kunifunika uso na pia kama kuniziba pua na mdomo ili nisiweze kupumua vizuri, kama kunishtua au kunitisha. Wakawa wanatafuta sana simu. Yaani baada ya hapo kitu walichukua wanataka kujua simu yangu iko wapi. Baada ya muda walivyopata hiyo simu, wakawa wanataka mimi niwape pin number ili niweze kutoa waweze kuingia ndani ya simu, lakini mimi nilikuwa siwapi hizo pin number. Na walikuwa wananiziba mdomo, wananivuta na pingu. Kuna kipindi kirefu nilikuwa pingu zilikuwa zimekaza sana, kwa sababu walikuwa wanasema nilikuwa situlii. Na nilikuwa najaribu kila wakati kama kufanya resistance. Walikuwa kama mazungumzo walikuwa hawaongei. Kuna mmoja hapa, yeye ndo nilikuwa namuuliza sana maswali, kwa hiyo ananiambia tu tunaenda police station hivyo. But yule ambaye alikuwa yuko mbele hakuongea sana, lakini kwa Kiswahili chake mimi na tathmini, siwezi kusema 100%, lakini Mimi mwenyewe binafsi naamini kwamba alikuwa anaongea Kiswahili cha Tanzania. Mimi naamini kabisa walikuwa wanataka kunivusha. Na niliwaambia kwenda Tanzania.
Kukuvusha kwa maana ya
Na niliwaambia kwamba nyinyi mnataka kunivusha. Wakaniambia kwa hiyo unajua umefanya kosa. Nikamwambia mimi sijafanya kosa. Sasa kwa nini unahisi hivyo? Nikamwambia kwa sababu najua ile serikali huko hainipendi. Kwa nini? Umefanya kosa gani? Nikamwambia narudia, sijafanya kosa. Lakini kwa nini hawataki, yani wanakutafuta? Nikamwambia kwa sababu nikatumia, of course nilikuwa naongea Kiingereza, nikamwambia loud mouth au kidomodomo. Wakaniambia kwamba sasa mimi wataniacha, lakini nisiangalie wakitoa kitambaa, nisigeuke, nisifanye chochote, nisimame hapo mpaka nikisikia gari imefanya nini, imepotea. Kwa hiyo na nirudi nyumbani, nisiongee na mtu yoyote, nitafute njia ya kurudi na nisiongee na mtu yoyote mpaka nafika nyumbani. Sikuwa na uhakika kwamba niko wapi. Usiku sasa ndo umekuwa giza kabisa. Nikaona sehemu ambayo kama kuna geti kubwa, mimi nahisi kuna biashara fulani iko pale, kwa sababu taxi ilikuwa imepaki pembeni, yani geti liko hapo, wao wamepaki.
Baada ya kuachiliwa, aliambiwa asiangalie nyuma na akirudi zake nyumbani ahakikishe haongei na mtu yoyote wala haelezei chochote ambacho kimemtokea akiwa kwenye ile gari ama akiwa na wale ambao ni watekaji wamemteka nyara. Kikweli this is very bad, na nataka nielezee hapa kwa ufupi. Kuna jamaa mwingine ambaye ametoka Uganda ambaye ndio kama opposition leader ndani ya Uganda, ukitoa yule ambaye yuko sahihi ambaye watu wengi wanamjua Bobi Wine. Kuna huyu jamaa ambaye alimsumbua Museveni sana, ambaye alikuwa anataka kuchukua uongozi wa Museveni ndani ya Uganda, ambaye anaitwa Besigye, ambaye alipiga ama aling'ang'ania kura kwa vipindi karibu takriban vinne vitatu ili aweze kumtoa Museveni kwenye madaraka yake ya urais ndani ya Uganda, lakini hakufanikiwa kabisa. Na Besigye alikuwa kipenzi cha Wakenya kwa sababu Wakenya walikuwa wanampenda in a way that alikuwa anaonekana kama anataka kuleta revolution fulani ambayo Uganda haikuweko ule wakati ule. Na kisa ambacho kilitokea ni kwamba huyu Besigye wakati ambapo alienda Kenya majuzi tu, na kwa sababu yeye alikuwa anaongea vibaya ama anaongea vitu ambavyo vinaenea Uganda, ambavyo ni vitu ambavyo ni vibaya, havistahili kuendelea kwa Uganda. Na alipoenda zake Kenya, kitu ambacho kilishtua, alitekwa nyara nchini Kenya, na alikuwa ameenda kule kwa sababu ya Martha Karua, ama kwa sababu ya Martha Karua alikuwa anatoa kama kitabu, yani anataka kutoa kitabu chake rasmi, ndio bana akaalika marafiki zake, na kwa sababu Besigye ni mmoja wa marafiki wa Martha Karua, alipoalikwa kule, ile time ametoka kwa hotel ndo anataka kwenda zake kule kwenye ile venue ambapo Martha Karua amealika wageni, akatekwa nyara na watu wasiojulikana. Na baada ya kwamba story yote imefuatiliwa, mapolisi wa Kenya wakahusishwa, baada ya kwamba wamefanya itikadi zao zote ili wajue Besigye yuko wapi. Besigye alipatikana yuko Uganda direct from Kenya na alitekwa nyara. Yani the guy was abducted in Kenya but he was found alive in Uganda police station. Kikweli, ama military station, not police station, military station. Kikweli ni kitu ambacho kilishtua watu wengi, na alipopelekwa kwenye mahakama, najua Martha Karua pia alienda kule kuna present. Yani Martha Karua ilibidi aende zake mpaka Uganda, kwenye koti ya Uganda, ili kwenda mtetea rafiki yake Besigye kwa hichi kisa ambacho kilikuwa kimemtokea. So unaona hapa ni wazi kabisa kwamba Kenya imechukuliwa kama kitovu cha utekaji nyara ndani ya Afrika. Nitasema hivyo sahi, ama let's say like East Africa at the moment, tusiende mbali, lakini let's speak about East Africa, yani hizi nchi 4-5 za East Africa. Kenya imetumika kama kitovu cha utekaji nyara in a way that hapo awali, hapo zamani kwa tumezoea kwamba some people ambao wanaletwa shida kwenye manchi zao Uganda, Tanzania, let's say about Somali, let's say about Sudanese, refugee camps ngapi ziko Kenya? Wale watoto kwamba wanaletwa shida kule nje, zile nchi zingine tofauti tofauti, kwa zote zinakimbilia Kenya kwa sababu ya usalama wao. Maybe ile nchi ambao wako kule inawaletea shida, ama inataka kuwaua ama inataka kuwatesa kwa njia moja ama ingine, basi wanachukuliwa, wanafanya nini? Wanaletwa Kenya. Tundu Lissu, we can remember Tundu Lissu from Tanzania, this was opposition leader as well. Pia naye pia nakumbuka ile wakati alipopigwa risasi takriban risasi 10 na nadhani, na alhamdulillah hakufariki huyu jamaa. Kiukweli Mwenyezi Mungu alimuokoa na Mwenyezi Mungu alikuwa upande wake. Alipigwa risasi zote mpaka mguu wake ukapooza na hali yake ikawa mbaya sana, Lakini alikimbizwa Tanzania, alikimbizwa Uganda, alikimbizwa Kenya, I can remember, alikimbizwa Kenya kwa sababu usalama wake vizuri, akahudumiwa, na baada ya kuhudumiwa alipopata kafadhali kiasi, ndio maana wakamkimbisha nchi zingine za uzunguni huko za Ulaya ili aweze kuendelea kupata matibabu kamili. Na hata aliporudi bado still hakuendelea kuishi Tanzania, aliingia zake Kenya ili kwenda jituliza ama kutuliza nafsi yake mpaka pale ambapo alikuwa yahakikisha kwamba zile vurumai zote za kisiasa ama za kiserikali ambazo wanamtafuta na Tanzania zimepungua. So unaona, by that time the president of Kenya that time when Tundu Lissu went there, he used to be Uhuru Muigai Kenyatta. So those people walikuwa wanapata faida, yani walikuwa wanapata ile faida. Lakini sahihi kitu ambacho kinashtua after kwamba Kasongo ameingia kwenye uongozi, sasa abduction ndo imekuwa kama kitovu chake kiko Kenya, in a way that hata endapo mtu atafanya makosa Uganda na kija zake Kenya kama kuja kimbia, kuna uwezekano serikali ya Uganda na serikali ya Kenya ikaongea ili huyu mtu atekwe nyara. Mtu ametoka Tanzania amefanya uovu kule, amekuja Kenya ili kuja jificha, na sio ule uovu wa kwamba inaonekana amefanya kitu crime, no, ameongelelea kuhusu serikali, ule ubaya ambao serikali inafanya, because this lady ambaye anajiita Maria Sarungi ni mtu ambaye ni activist, ni mtu ambaye anaongelelea kitu ambacho ni kibaya ambacho kimefanyika kwenye nchi yake, akisema Mama Samia anafanya hivi na hivi na hivi, sio sahihi jamani, arekebishe. Akikimbilia Kenya kwa sababu usalama wake, baada ya kwamba amefanya vile vyote ambavyo amefanya, anakuja anatekwa Kenya. This is not right. Na hiyo inamaanisha ni kwamba serikali ya Tanzania na serikali ya Kenya wamekuja pamoja wakaelewana kwamba mshikeni mtu fulani ama ruhusuni watu wetu watakuja watamshika mtu fulani, kwa sababu there's no way that mtu yuko let's take about Mange Kimambi. Mange Kimambi ambaye ni Mtanzania pia ambaye anaishi Amerika toka wakati wa Rais Magufuli marehemu, alikuwa anapenda sana kumkashifu Magufuli sana sana mpaka kumtukana. I think guys from Tanzania wanaelewa, wakati huo Magufuli ukimtukana hadharani kwenye media, they understand what happens. Na Mange Kimambi alikuwa akimtukana pia marehemu kwa kumkejeli na kuongea vibaya na kuongea maovu na kuongea vile vitu ambavyo havifanya ambavyo havistahili, ambaye yeye kulingana naye mawazo yake yaona kabisa hino sio sahihi. Na hata baada ya kwamba Mama Samia Suluhu alipoingia pia kwenye uongozi, Mange Kimambi pia aliendelea kumuongelelea yale mabaya ambayo yayafanya, lakini tushasikia mpaka mara moja Mange Kimambi amekuwa abducted kule, ametekwa nyara ndani ya Amerika. Hawawezi. Why? Kwa sababu serikali ya Amerika haiwezi karuhusu, kwa sababu Mange Kimambi yuko Tanzania, yuko Amerika, mkitaka kumteka nyara subirini, subirini, akija akiingia kwenye nchi yenu ya Tanzania mtekeni nyara venye mnajisikia ni mwananchi wenu, lakini kwa sababu yuko kwenye territory yetu sahihi Amerika, then you cannot do anything to her. Akitutukana sisi tutadili naye sisi kivyetu, and that's how it's supposed to be Kenya, kwa sababu mimi serikali ya Kenya inafaa iprotect whoever comes in Kenya, kwa sababu whoever comes in Kenya anakuja pale na ana faida yake, because I'm very much sure 100% ya kwamba huyu Maria Sarungi anatoa ushuru Kenya, kwa sababu ameishi Kenya almost 4 years sahii, na kwa sababu yake kuishi Kenya, huyu ni activist, anafanya kazi ya kukashifu serikali yake ama kuweka serikali yake standby, na kwa sababu hiyo basi serikali inafaa kumpa ulinzi serikali ya Kenya. So in case of anything happens to this woman, serikali ya Kenya inafaa ihusike kwa njia moja ama nyingine. So ukiona mtu anafanyiwa mabaya alafu polisi wakifuatwa wa Kenya akiambiwa kuna mtu wetu amefanywa hivi na hivi na hivi, polisi wa Kenya anasema sisi hatujui chochote ambacho kinaendelea huko. Then unajiuliza, nyinyi polisi wa Kenya kazi yenu ni gani? If your work is to protect property of human beings in Kenya ama property of the citizen of Kenya and their lives, alafu hawa hizi lives za hawa ambao mnawa protect zinapotezwa tu hivyo hivyo rahisi rahisi, na mkija mkiulizwa jibu lenu ni "We don't know." What is your work then? Kazi yenu ni gani tena? Na ukija hapa kwenye media, ukija ukiongea, what is your work then? Wanakuja na kuteka nyara kwa sababu unasema unaoingilia kazi zao, unawaongelea vibaya. Then who is going to talk about these things? Kama mnataka kusambaratisha maactivist wote, wanaharakati wote mnataka kuwasambaratisha, human rights wote mnataka kuwasambaratisha, mnataka kina nani wakuje waongelelee kwa serikali? Because we do understand that serikali ya Kenya sahihi, whoever ambaye atasimama kama opposition leader, ambaye whoever ambaye atasimama kama yeye anataka kuongelelea serikali yale mabaya yake, atachukuliwa, atatiwa ndani ya serikali yetu, yaambiwe percentage yako ndo hii hapa, tutakuwa tukikupa cash fulani hivi na hivi. Hii story ya kuongelelea serikali achana nayo. We saw it in Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga was the great opposition leader ambao watu wengi walikuwa wamemtazamia ama watu wengi walikuwa wamemtegemea ya kwamba atakuwa anaongelelea serikali kuiweka kwenye toes Ili ifanye vile vitu ambavyo ni sahihi. Lakini what happened? Raila Amolo Odinga aliitwa akaambiwa, "Baba, wewe ingia kwenye serikali bana, tutakutafutia kiti cha AUC bana, African Union Commission. Ingia bana, tutamtafuta Museveni, tutamtafuta Mama Samia, watakupigia kura wote, au utaenda kule The guy went. Sahi Kenya, as moment as we are talking, sahi Kenya hatuna opposition leader. Who is the opposition leader in Kenya? Kalonzo is very weak. Tuongelee tu ukweli, hao watu wengine watabisha, lakini that's reality. Kalonzo is weak compared to Raila Amolo Odinga that time, ambapo I'm very much sure 100% ya kwamba Raila Amolo Odinga sasa angekuwa yeye ndio opposition leader, asingekubali kuingiliana na Ruto hivi. Sasa tungekuwa tuongelea story tofauti kabisa. Hizi abductions zetu tusingeziona hizi. Kwa sababu gani? Jamaa angekuwa yapaza sauti kila wakati, kila wakati, kila mara. We could not see all these things, of this kind of things. But angalia sasa Raila amenyamaza. Mudavadi amewekwa kule ndani pia naye yuko huko. So I think it's not a good thing to see happening, especially in Kenya, kwa sababu Kenya used to be a kitovu pia ya tourism in East Africa pia. Kenya ilikuwa kama kitovu cha East Africa cha tourism. Sasa niambie kama hii story ambayo nimekusikizisha hapa ama ino sauti ya huyu Maria Sarungi ambaye amekusikizisha hapa, Sarungi ameifanya mahojiano ya live direct na BBC, BBC Africa Swahili, na ujue BBC inatazamwa na sehemu tofauti tofauti tu Amerika, ambao wanaojua Kiswahili, ambao wanaishi kule nchi tofauti tofauti, wanasikia Kiswahili. Sasa watakunambia mtu ambaye ametoka kule ama mtu ambaye amesikiliza hino habari, mtu ambaye ametranslate akasikia hino habari ambayo inaendelea, huyu anaongea hivi. Niambie, mtu kama huyu ametoka nchi tofauti, ako na uwezo gani ama ako na nguvu gani ya kusafiri kusema anakuja anatembelea Kenya? That's why utaona mpaka tourism yetu pia itashuka, kwa sababu watu watakuwa wanaogopa Kenya. They'll assume that nikienda kule nitatekwa nyara kulingana labda vile ambavyo nilikuwa nikifanya ama kulingana vile ambavyo nafanya sasa hivi sina uhuru nikiwa Kenya. So watu wote sasa wamekuwa kape kama we are not safe when we are in our country. Hatuko na yani hatuna usalama. Wallahi inauma, na ukiona mwenzako amefanyiwa unachukulia tu rahisi, lakini ukivaa hivyo viatu ya kwamba mimi siku moja sahihi hapa nilipo KG nije nichukuliwe na wapolisi, familia yangu isijue mimi nitapelekwa wapi, mpaka baada ya kwamba amenitafuta kila mahali, waje nipate niko mochari, waje nipate niko msituni nimedungwa maasidi huko nimekaushwa, waje wapate nimepelekwa polisi na hakuna the worst thing ambayo iko ni kwamba hata wao ambao wanatekwa nyara Kenya, once wakishatekwa nyara wakimalizwa, wakiachiliwa free, when they are set, yaani wakiachiliwa free, the problem is that hawapelekwi police station ama hawapelekwi mahakamani wakaambiwa ulitekwa nyara kwa sababu ya ABCD. If kutekwa nyara waseme basi okay, tumemteka nyara kwa sababu amefanya hivi na hivi na hivi, then wakikuachilia inafaa yale mashtaki ambayo wamekupea yafanye kazi, yafanye kazi ili ufunguliwe mashtaki. Lakini sasa wewe unashikwa, ukishaachiliwa unaachiliwa free, hauambiwi umekosa gani, huambiwi kosa lako ni gani. Unaona, inaleta tension kwa kila mtu, na anajua very much sure kwamba hizi zote zinaletwa ili watu wawe waoga, ili watu wasiweze kuongelelea serikali zao, especially Uganda, Kenya, Tanzania, kwa sababu tumeona sasa hii ni Kenya, Uganda, Tanzania ndo zimekuja pamoja serikali ili kambe kama kukandamiza wananchi wao. I used to be one of the fan of Tanzanian government nikijua kwamba these things are no longer there, hivi vitu vimeisha, lakini baada ya hii story ya Maria Sarungi I'll have to start questioning Mama Samia sasa for sure. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.